Gani mtazamaji wa Swahili Times, mambo vipi? Natumaini uko poa sana na natumaini pia weekend yako ilikuwa vizuri pia.
Mhm.
Yeah, mimi naitwa Noreen, niko na Doreen kama kawaida. Hii ni Smart Knowledge na tunakuletea mambo mazuri kabisa ya kuzingatia na ambayo hutakiwi kuyafuata.
Mhm.
Na kama unakumbuka kipindi kilichopita tulizungumzia vitu gani vya kufuata unapokuwa umekwenda hospitalini kumtembelea mgonjwa.
Kabisa. Mm.
Mambo mengi tukazungumza kule.
Yes.
Sasa leo tunaleta mwendelezo.
Mm.
Ni vitu gani ambavyo hutakiwi kufanya unapokwenda kumtembelea mgonjwa hospitalini? Yes.
Yes, namba moja, don't cause stress. Usimpe stress mgonjwa. Umefika pale, umeenda kumwangalia mgonjwa, rafiki yako, ndugu yako. Tafadhali sana usimpe stress zingine ambazo zikamfanya anyong'onyee zaidi.
Yeah.
Sawa, mgonjwa unakuta labda anaumwa pale, labda ameparalyze au amepata ugonjwa gani, unakuwa unamtolea mfano labda au unaongea sasa. Ah, unajua bwana kuna rafiki yangu mmoja yeye, na yeye alikuwa anaumwa hivi hivi, ila yeye hakupona.
Alikuwa hivi hivi.
Yule alifariki. Hivi unafikiri yule mgonjwa anajisikiaje? Lazima ajisikie au na mimi pia nitafariki pia.
Anajisikiaje?
Au anakwambia, ah, yule hakuponaga kabisa. Yeye alikuwa vile vile kwa sababu aliparalyze mpaka huo ugonjwa kupona huwaga ni kazi sana.
Ni kazi.
Yaani umuombe Mungu sana. Hapana.
No need, haina haja ya kumwombea mgonjwa vitu vya namna hiyo, hata kama unaona kama hii hali ni itakuwa ngumu, hauna haja ya kumwambia hivyo.
Yes. Mm. Ni kweli. Mm. Yes. Hakikisha unampatia moyo, lakini pia ukiachana na hiyo tu, kuna yale mawazo labda habari kutoka nyumbani ambazo kidogo sio nzuri, ni za kusikitisha na nini na nini na nini.
Yeah.
Hakikisha kwamba usimpe, usimuelezee.
Usimpe.
Hakikisha kwamba anakuwa sawa kwanza, anapona kwanza, ndipo utampatia taarifa ambazo ni mbaya ambazo unataka kumpatia.
Ni kweli. Namba 2, hakikisha kwamba unapokwenda kumwona mgonjwa hospitalini, kama hauko sawa, basi usiende.
Mm. Mm.
Kama unajihisi una mafua, unahisi unakohoa, ama unahisi tu kwamba leo you are not okay, yani leo kwamba hauko sawa kabisa, basi usiende.
Yes. Yeah. Na, mm. Mm. Mm.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu unapokwenda uko na mafua, unapiga chafya zile, kuna bakteria.
Yeah. Au umebanwa nani kifua.
Yeah, kuna bakteria ambazo huwezi jua bwana, kwa namna yoyote ile ikaweza kumfikia mgonjwa ikamsababishia pia kuweza kupata mafua na mambo mengine.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini pia kama hauko sawa, unajiona hauko sawa, yule mgonjwa pia anaweza akawa na aya, kwa nini mbona yuko na huzuni, au kwa sababu yangu ameona mimi naumwa au naumwa sana.
Mm. Ana doubt. Au unaumwa sana. Yes.
Yeah, kwa hiyo ni bora usiende kumuona, subiria upone au subiria ukiwa okay, utaenda kumuona mgonjwa.
Mm. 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 Umekaa kidogo unaongea naye pale mara acha. Sasa unaweza ukasababisha mambo mengine tena kwa mgonjwa na wagonjwa wengine, si ndio?
Yes.
Namba tatu, hakikisha unampatia mgonjwa nafasi ya kupumzika.
Yes.
Ndio, wagonjwa huwa wanapenda sana watu wakienda kuwatazama kwa sababu wanapata faraja na company pia.
Na company. Yeah.
Lakini hakikisha unamwangalia mgonjwa vipi? Ni sasa muda huu nimekuja kumwangalia sasa unatosha, nirudi nyumbani nimwache na yeye apumzike.
Ni umetosha? Yeah.
Kwa sababu huwa wanasumbuliwa na yale madawa na nini na nini, atataka kulala na nini na nini. Na mwingine unakuta mgonjwa anaongea kwa shida.
Yeah.
Yaani hajawa kuongea vizuri, anaongea kidogo kidogo, unampigisha story, utaweka hii inaisha, inaingia hii inaisha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unampatia nafasi na yeye anapumzika kwanza, ili mpaka atakapofika ile hatua kwamba amekuwa vizuri, anaanza kurecover vizuri, hapo sasa safi, si ndio?
Yeah, tena kuna mfano mwingine nakuta kama wale wagonjwa ambao wamepata majanga yakawasababishia waweze kuwa hospitalini.
Mm. Yes.
Kila mtu anayekuja anamuuliza, hii ilikuwaje? Ilikuwa hivi nini?
Ilikuwaje?
Anasimulia, akija mwingine tena ilikuwaje? Yaani unajua ile.
Mm.
Kwa hiyo tu tunawapa muda pia na wagonjwa, usimfanye mgonjwa achoke.
Mm. Mm.
Mgonjwa mwingine hawezi kusema kwamba nipishe kidogo ni ehe.
Mm, nimechoka nini. Na ndio maana wengine wanaamua kurekodi tu kuanzia tukio lilivyoanza mpaka mwisho. Akija mgeni, ilikuwaje, anaweza tu pale tu. Tulia zake.
Hiyo ina ni noma zaidi.
Hiyo kwa poa.
Okay, yeah, poa sana. Namba 4, hakikisha unafahamu ni vyakula gani ambavyo utampelekea mgonjwa.
Mm. Mm.
Jua aina yake ya ugonjwa ambao unamsumbua, kwa sababu kuna wagonjwa wengine hawaruhusiwi kula vyakula vya aina fulani, ama vyakula fulani wakila basi zitawasababishia matatizo.
Mhm. Yes. Mm. Madhara. Mm.
Hata pia aina ya matunda pia, kuna baadhi ya matunda ambazo hutakiwi kumpatia mgonjwa wa aina fulani.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha kabisa unajua kwamba mgonjwa wangu anatakiwa kula vitu hivi na anatakiwa kula pia vyakula vya aina fulani.
Yes. Mm. Kabisa. Namba tano na ya mwisho, unapomaliza kumwangalia mgonjwa wako unataka kurudi nyumbani, hakikisha kwamba unanawa mikono kwa sabuni vizuri ili usiweze kwenda kupeleka bakteria tena nje nyumbani.
Nje. Yeah.
Lakini sio nyumbani tu, umepanda daladala, umeshika bomba, kuna mwingine atashika na nini na nini. Kwa hiyo hakikisha kwamba unanawa mikono vizuri unapokwenda sasa nyumbani ama sehemu nyingine pale.
Yes. Na kwa bahati nzuri katika mahospitali kunakuwa na maji na sabuni pale.
Mm, mhm.
Tena hasa kipindi hiki kumekuwa kila hospitali na sehemu nyingi kunakuwa na maji pale na sabuni.
Mm, cha corona.
Kwa hiyo hakikisha sio tu kipindi hiki, kila siku hakikisha unanawa Ili hata unapoingia kwenye sehemu za usafiri tunashika Bomba na vitu vingine usiweze kuambukiza pia, sio kuambukiza, kuwapa Bakteria watu wengine inakuwa sio vizuri.
Kabisa. Yes. Bomba. Na kuwapa bakteria wengine.
Ile ni eneo la hospitali. Hospitalini tunajua kwamba kunakuwa na vitu tofauti tofauti kama bakteria na vitu gani, kuhakikisha unawalinda na watu wengine pia.
Na wengine wao wakiwa wanaondoka huwa wana skip hizi sehemu sasa kunawa pale. Unajua umeingia ndio nao, akitoka pale sasa Shamaliza, mimi naondoka zangu, hawezi tena kunawa.
anaona ashamaliza.
Kwa hiyo kisha unafanya hivyo kabla hujaondoka nyumbani.
Yes, hii ni Smart Knowledge. Jina langu naitwa Noreen, niko na Doreen. Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
Yes, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.